Huyu hapa ni Zuchu, mke halali wa Simba Diamond Platnumz. Kama umemisi kumsikia, kama umemisi kumwona, basi leo hii nakusogezea kwa ukaribu zaidi kupitia hapa Marjo Media. Moja kati ya watu ambao wameadimika kweli kweli na siku hizi hawazungumziwi ama wamekuwa wapole ghafla ni Zuchu na Diamond. Yani hata ukimtazama Diamond amekuwa akishare tu posti zake mbalimbali za kazi zake nini, licha ya kwamba bado watu wana hasira kweli kweli na yeye. Lakini pia na Zuchu bana, ukimya wake waje wanaujua bana, watu wanajua ni kwa nini wasanii wamekuwa kimya kiasi hiko, kwa sababu waliwakwaza baadhi ya watu. Kwa hiyo ni kama wamewasusa hivi, na moja kati ya kitu ambacho kimemfanya vile vile Zuchu awe mpole ni mara baada ya ngoma yake ya mwisho kabisa ya Reasons kususiwa kwenye mitandao ya kijamii. Yani wameisusa kabisa, wameisusa, yani wameisusa. Of course hata Instagram haijafanya vizuri kihivyo. Lakini Zuchu bana amekuja na muonekano mwingine hapa ambao umesababisha watu waweze kutoa maneno pia. Kuna ya shari na kuna ya kheri. Lakini je, ulikuwa unajua kama Diamond Platnumz amemnunulia bibi Zuchu iPhone toleo jipya kabisa la 17? Sasa Zuchu ndo anatudolishia jamani, ameturingishia kupitia kwenye Instagram, kule Snapchat ameweza kushare, lakini hizo picha sasa ama hizo video ndo zinatembea kwa sasa kwenye Instagram page. Kuna kona mbalimbali ukizipita basi unakutana na mtu mzima Zuchu. Yes, unakutana na mtu mzima Zuchu. Anaonekana hapo akiwa na kigauni fulani hivi ambacho wengi wao pia wameiweka maneno kwenye hiyo nguo. Unajua bana, watu wanawafuatilia watu, na ukiona mtu anazungumza hiki anasema hiki, basi jua kwamba anakufuatilia na pengine anataka ubadilike ama ni vipi. Licha ya kwamba watu wanasema binadamu hawana jema. Yes, kwa unaweza ukawa umefanya hivi lakini watu wakakudisi ama pia wakuzungumzia. Na ndivyo ilivyo kwa Zuchu mara baada ya kutokea na muonekano huu, wapo watu ambao wamemsifia. Amevaa kigauni fulani hivi. Yes, amevaa kigauni fulani hivi fresh sana. Ehe, lakini pia yuko ni yani kadogo dogo fulani hivi. Zuchu anazidi kuwa mdogo licha ya umri kwenda mbele, lakini anazidi kuwa mdogo mdogo. Unaelewa, juzi kati hapo ametimiza miaka kama mingapi? 32 ama 30 ngapi? Yani ni age imeenda, lakini anapenda sana kujiweka vizuri vizuri. Ni mtu wa mazoezi, ni mtu wa kula vizuri, ni mtu ambaye hivyo yani akai tu yani hasettle for less. Yani ni mtu ambaye ni mchakarikaji sana, kwa hiyo hata huo mwili ataupatia wapi. Lakini pia amesifiwa kwa kupendeza, watu wanasema atiki kigauni kimemkaa poa, huku wengine wanasema maisha ya ndoa yamemtreat vizuri Zuchu. Yani anaonekana ni kama amekuwa hivi, anaonekana ni kama ameglow fulani hivi Mrs Diamond Platnumz. Kama huyu hapa amecomment akasema natural simple lady, that's why Simba likes about Zuchu period. Unaona, yani kwamba yuko natural, yani simple lady, yani hana makuu kwenye mavazi, kwenye nini, atakachoamua yeye kukivaa basi ndio yuko amekiamua, ndio maana Diamond anampenda. Lakini huyu amecomment akasema umependeza sana kipenzi changu mie. Huku mwingine akisema married life is treating you well. Unaona, yani kwamba maisha ya ndoa yanakutreat vizuri sana, yani ndoa inazidi kukupendezesha Zuchu. Mwingine amecomment akasema Zuchu leo umependeza. Huyu anasema ukivaa hivyo unapendeza, jitahidi ukiwa nyumbani vaa hivi, ukienda kwenye utafutaji ndio uvae vingine. Yani kwamba hata akiwa nyumbani wanasema avae hivi. Zuchu akiwa nyumbani ana mavazi fulani hivi, unaweza ukahisi kama ni mtoto ama vipensi vipensi ama ni nini. Lakini mwingine akacomment akasema umedamshi hivyo. Kwa hizi ni baadhi ya comment kwenye hii posti hapa, lakini haikuishia hapo, kuna posti nyingine ambazo zimemuonyesha Zuchu katika muonekano huo pia. Yes, kuna baadhi ya posti pia ambazo zimeendelea kumuonyesha Zuchu katika muonekano kama huo. Kuna hii nyingine ambayo ameshika zake iPhone ile ya orange, unaelewa ni iPhone fulani hivi kali. Watu sasa wameanza kucomment wanasema ina maana na yewe Diamond, yani tangu hivyo simu zilivyotoka ina maana Diamond hakukununulia, leo hii ndo uanze kuturingishia wakati tushasahau kama kuna hilo toleo la iPhone. Did you see? Yani watu wanamsakama Zuchu, yani kwamba kisa ameonyesha hiyo iPhone, watu wanasema kwamba kwani kipindi chote hiko ulikuwa wapi? Lakini wewe alikuwa ameja akasema Zuchu favorite place to take picha, yani kwamba sehemu aliyokaa Zuchu hapo anapenda sana kupiga picha hapo. Ehe, lakini kuna wengine pia wameunanga huu muonekano wa Zuchu ama hii hivyo yani kuna wengine, kuna comment nyingine hapa kama huyu hapa ameandika kama kiroboto, huyu anasema demo mbaya, unaona. Mwingine alicomment akasema Dazue ni mpole sana, Mungu akulinde na wabaya, amen. Lakini mwingine amecomment akasema mzuri mno na yupo nature.
Yani naturally mimi nampenda sana. Huyu anasema kapendeza na kagauni. Huyu anasema mbona unanunua kama zimetoka fashion, unapenda kuwa last born sana. Yani kwamba unanunua simu wakati tayari imeshatoka, yani kwenye kuzungumzwa. Unajua kuna kipindi ile trendi sana, kipindi hiko ndio ungekuwa kwanza kwanza ndio tungekuona mtu kama Nandy, bana, walikuwa ni watu wa kwanza kabisa kuinunua hiyo simu once tu ilipotoka. Lakini mwingine amecomment akasema kwamba hiki kizee kinahangaika na skin care, azae sasa maana mayai yanaharibika, yanakaribia kukauka. Yani huyu amemuita Zuchu ni kizee, kwamba anahangaika na skin care. Yani hapo ni kama ameglow kwa watu, unaona kama anatumia skin care nini, unaona. Lakini mwingine amecomment akasema hebu shika hiyo simu vizuri usije nitukana mie nilikuwa napita tu, unaona. Mwingine alicomment akasema kwamba hivyo, yani unajua comment mbalimbali, lakini ndo hivyo Zuchu ndani ya iPhone. Hatimaye na yeye Zuchu amenunuliwa phone na bebi wake, iPhone hiyo hapo, hatuelewi kama ni bebi wake kweli ndo kamnunulia ama ni yeye mwenyewe, lakini wengine wanasema iPhone sio dili tena. Yes, na wanamsema wengine alivyoshika hiyo simu kama tangawizi, unaona. Lakini mwingine akasema bebi wake angemnunulia sufuria za maana kwanza, naye ajifunze kusafisha jiko eneo ya inahusu. Unaona, yaani kwamba unajua Zuchu kuna siku za kati hapa ama kipindi cha hivi karibuni walimnanga sana bibie Zuchu kutokana na sufuria ambazo alikuwa akizitumia kwenye kupika. Toka anasema star mkubwa, jiko lako ni la kawaida sana. Haujui kama mwanamke ni jiko. Jiko ni la kawaida mno wakati una nyumba nzuri, una maisha mazuri, tengeneza jiko mwanamke, weka vitu vya kisasa, pikia jiko la kisasa, pikia sufuria na miko ya kisasa. Ndio hapa watu wanamwambia kwamba hebu mwambie Diamond aanze kukununulia kwanza sufuria, alafu ndo aje kwenye hiyo simu ama ni nini, unaelewa? Anyway, Zuchu ni huyu hapa anatuonyesha simu yake hiyo pamoja na muonekano huo. Comment hizo hapo kadha wa kadha zimeshuka mara baada ya hizi picha kutembea sana. Nimekusomea kwa ujumla kwenye kila sehemu niliona hiyo post. Mtazamo wako ni upi? Je, ni chuki tu zisizo na sababu ama wana sababu vile vile ya kumchukia Zuchu? Achilia comment, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia.